Mganga wetu wa kijiji Baisa akanielekeza kwamba baada ya kupiga na nilile ramli tukamuona mtu alikuja kuniingilia.
Huyo ni mgeni wa kijiji huyo. Huyo ni mgeni wa kijiji.
Na ni lazima nimtaje hapa hapa, mimi lazima nimtaje. Kwa sababu sisi wananchi tunaumia, tunateseka jamaa, hatulali, tunakosa usingizi
kabisa.
Tunashindwa kwenda mashambani, watu wanashindwa kwenda mashambani, watu wanashindwa kwenda sehemu zao za kufanya kazi. Kulina asali, watu wanashindwa kwenda kulina asali kwa sababu mambo ya kijinga kama haya hapa jamani. Sasa mimi naomba tu nimtaje kikweli.
Taje.
Naomba nimtaje.
Taje.
Ha! Aisha!
Aisha!
Boni ndugu yangu. Oya baba, uko kwenye kikao bala. Mama.
Tulia kwanza Kobelo. Unanistua ujue.
Sio kusema mimi nitulize pressure. Leo naweza nikasema nawashawasha. Na mahuruka, nimekuletea taarifa mpya ya kufurahisha, muda mwingine naweza kusema ya kusikitisha. Umeona? Boni, si unajua leo kulikuwa na kikao kwa mwenyekiti. Oya, watu wakaanza kutoa madukuduku yao pale. Kuna jamaa limenyosha mkono, limesema kwamba limeingiliwa kindani, jitu zima, toto la kiume. Oh, mimi nimeingiliwa kwa ndani. Hiyo yote kawati sasa tumecheka, tumekawati. Kikao baba, tunaanza kuhadisia masuala ya kikao mwenyekiti. Mara moja mwenyekiti yuko Aisha. Kila mtu Aisha, Aisha gani? Katajwa mpenzi wako ambaye yule mtoto wake aliokufa. Kila mtu hilo jambo limemstaajabisha.
Kwa hiyo Kobelo, mwenyekiti kumtaja Aisha wewe umestuka.
Wewe bwana wewe ngandagalo. Hivi kwani kuna muda mambo mengine huchukuli serious? Sawa, Boni, hiki kijiji hakuna mtu atakikomboa zaidi yako wewe. Mimi mmoja hapo nilipofika pale nikasema hivi, kuna jamaa mmoja nililosema lina minundu minundu lile jeusi. Limekupambakia vibaya, linakushobokea shobokea. Boni apewe kijiji. Mimi nikasema okay ndugu yangu, ngoja na mimi ninyoshe mkono. Nikasema bora nionekane chawa. Siku zote watu washazoea mimi kulipa ubaya. Boni apewe hiki kijiji. Lile mama mwenyekiti naona sasa hivi uchawi wake unaanza kumrudia mwenyewe.
Asa Kobelo na wewe. Unajua hichi kijiji kina mambo mengi ya kishirikina, alafu mambo hayo hapa si kawaida hapa kijijini. Unakumbuka leo ni Ijumaa, nilikuahidi kwamba tatizo lako ulikuwa unalalamika nikusaidie.
Leo ambe Ijumaa. Kweli we. Nambi.
Pale nyumbani kwako kuna yale majani matatu nilikwambiaga ukikata matatu kiunganisha ni dawa.
Yale majani kumchuku.
Sawa, nenda kayakate yale uniletee, kuna kitu nikufanyie, nikuchanganyie na kitu fulani hivi. Cha pili, nataka ukawakusanye wanakijiji. Kuna kazi kubwa sana nataka tuifanye hapa kijijini, maana kuna tukio ambalo sio zuri limetendeka hapa kijijini.
Wanakijiji wote wa kijiji hiki. Hawanibishi. Ambaye nifanye kama kipindi kile nilivyoenda kumchukua wanakijiji nikamtoe mganga Baisa nyumbani kwa mwenyekiti. Hawanipingi, hawanikatai.
Kwa hiyo wakusanye wanakijiji, maana peke yangu tukienda wawili litatushinda. Kwa hiyo linahitaji nguvu ya watu nyuma yetu.
Mimi ninachokifanya nitapita kila nyumba, au kama nitapata taarifa, mmoja akimkuta mwenzake ampe taarifa, bwana Bonsi na anasema tukutane siku fulani, tuna jambo letu katika kijiji hiki. Ambe hivyo. Haina shida. Sasa usichoke ndugu yangu. Mimi nakuchukua majani yale. Mashemeji yako anabala.
Nimewaita hapa kutokana na kikao kilichokalika juzi. Kile kikao cha juzi tulichokaa sijapendezwa nacho kabisa. Mliona mambo yaliyotokea pale Baisa? Mliyasikia pale mambo yaliyotokea Gumbo? Hey. Yaani sijapenda kabisa. Yaani mmeshindwa kutenda kazi hapa kijijini. Majukumu yote niliyowapa yamewashinda. Pale kwenye kikao kuna watu walikuwa vimbelembele sana pale, wa kuongea ongea sana pale. Hasa yule Masuke. Kuna yule msichana mwingine yule nani anaitwa yule Rose. Alafu kuna kile kivulana kile chembamba chembamba hivi kipo kama moja, kile kinenepagi kile. Kile kitoto kile bado kinanisumbua sana akili yangu. Nacho kilikuwa kinajifanya kimbelembele sana kwenye kikao. Hivi hawa watu kwa nini nyinyi mnashindwa kuwashughulikia nyinyi?
Mpaka kwenye kikao kama kile wanakuwa vimbelembele sana, wanapata ujasiri gani wa kusimama na kuanza kuongea? Kwa sababu nyinyi mmewalegezea sana, ndio maana wanapata ujasiri wa kuongea. Inakuwaje mpaka inakuwa hivi? Hivyo basi sijaridhishwa kabisa kabisa na utendaji wenu wa kazi. Kwa hiyo nimewaiteni hapa, nataka wale watu muendelee kuwashughulikia. Yule Masuke bado hamjampa pigo yule. Yule Masuke inabidi mumpe pigo moja kubwa sana, akae ndani. Kila kitu hapo hapo kitandani. Na kile kitoto kile kinachojiita Rozi, tunaifanya tulikwenda kikabila gani sijui. Kile kitoto sikipendi. Baisa, naomba mfanye kazi kwa ufasaha. Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Umenielewa Baisa?
Tumekuelewa mkuu.
Mkuu, unajua fika jinsi ninavyoumia unavyolalamika, hata sisikii vema. Lakini mkuu, tunaachaje watu wanalalamika kiasi kile? Kama huyu Masuke kuvuliwa tu nguo analalamika. Kwa nini msinipe uwezo mwingine? Msiniruhusu mimi nitoe hata ngozi yake, nimvue ile ngozi, tumpike hata supu. Rozi, mkuu, tumekuwa tunawalea. Kwa mfano huyu Kobero, mkuu, kuna siku nimemkuta na huyo mgeni wa kijiji na inaonekana ni marafiki.
Gumbwa, hizo pointi zao za kusema wanachukuliwa nguo za ndani, wanavuliwa nguo, sijui ma t-shirt, sijui manini, hiyo ni cha mtoto tu. Sasa hivi nataka muwapige pigo kubwa sana. Umenisikia Baisa? Nataka muwanyooshe. Hii ndio kazi iliyokuwepo hapa. Baisa, kwenye kikao si ulikuwepo? Una lolote la kuongezea?
Jojo, upo katika mabinti adimu kuonekana kwenye kijiji hiki akiwemo Jojo. Jojo jamani, upo tofauti na mabinti wengine. Kuna vibinti kijijini hapa vinatembea viko peku peku, vinatembeza vijora vyao peke peke, wengine vijora havina kitu. Akitu achane nayo. Ulikuwepo wapi Jojo?
Mbona mimi nipo?
Haya Jojo, juzi kulikuwa na kikao kwa mwenyekiti. Kwa nini sijakuona? Watu tulitoa makero yetu pale, tulitoa vinyongo vyetu. Umeona, mwenye chuki, mwenye matatizo, tumeongea pale kwa mwenyekiti. Kitu gani ambacho wewe mpaka hujaonekana?
Mimi nilitoka kidogo niko naumwa, kwa nini nilipelekwa mjini?
Bwana, umekosa vitu vingi. Kiukweli mwenyekiti kikao chake kilikuwepo kina muhimu, lakini kicho kuja kushangaza ni kupe umbea. Wewe kitu usichokijua Jojo. Mwenyekiti si ndo anaongea pale, kila mtu kanyosha kidole, kanyosha kidole, mara moja mwenyekiti, jamani, Aisha. Mimi Kobelo nikashtuka, Aisha. Aisha nini? Kila mtu pale, sio Kobelo peke yangu, mpaka wengine wale uko kwenye Aisha, kila mtu mwenyekiti, mwenyekiti siku hizi kaka changanyikiwa. Hii siri nakwambia hii, akiamka fu baba kaburini. Ujue mama mwenyekiti sio mtu poa, limeanza kuchanganyikiwa uchawi wake, ushaanza kumpanda mwenye kichwani. Umeona? Kachanganyikiwa mama mwenyekiti. Hii nakwambia hizi nazo kuambia mimi za sebleni.
Mkuu, mimi hapa nimesikia vizuri sana toka ukiwa unaongea wewe mpaka Gumbwa mkuu. Kiuhalisia mkuu, hawa vijana uliowaleta mkuu, sijaona kazi yoyote walioifanya hapa mkuu. Wametoka kijiji cha pili kule mkuu, na uliwaomba vizuri sana kwa mama yao. Lakini mkuu, kama watu wanaweza kuwatendea ubaya, afu watu wanapata nguvu kwenye kikao kuongea tena bila uoga, wanaongea kwa ujasiri mkubwa sana. Hiki kijiji kina wachawi, hiki kijiji tunalogwa, hiki kijiji wamelogwa vipi mkuu akapata nguvu? Mkuu ukilogwa uongei. Alafu tena akaleta mdomo kwenye kikao. Sasa liliniuma mkuu. Niliumia sana. Mtu anatakiwa mtendee ubaya mkuu mpaka ikifika kwenye kikao akose nguvu ya kuongea akijua kabisa mchawi wake yuko pale pale. Hawa mkuu bado hawafanyi yale matendo ambayo ya kuwafanya wale wakina Lozi, Kobelo, nani wanakijiji wote mkuu wakae kimya. Sasa mkuu, kama wanataka tena mimi nirudi kwenye show, niache kutoa huduma kule Kilingeni za uongo, basi wanirudishe kwenye show, niwaonyeshe show zinapigwaje. Na huyu Gumbo ni shahidi. Niliwaonyesha show kwa mgeni wa kijiji kwenye kikao alisogea. Hakuwepo kwa sababu anajua kabisa angekuwa pale tungempiga show nyingine. Gumbwa, tunatakiwa tupige show. Umi, wewe ni mwanamke. Ukileta uzembe, kuna wanawake wenzako walikuwepo kwenye hiki chama. Sasa ninavyoongea na wewe, wameshaliwa na mchwa.
Piga show za ukweli mpaka wakuogope. Na nimepata taarifa za juu juu tu kwamba kuna kijana anakufuatilia kimapenzi. Na kuangalia kwenye lada yangu, kila nikikuangalia kwenye lada yangu unamlea lea. Wa nini umi? Hatujaja kuleana hapa. Piga show, watu waje kilingeni pale, mimi niweze kuchukua kafara zao nizilete kwenye chama.
Sasa ninachokitaka mimi, nataka mfanye kazi kwa bidii. Nataka muwatende watu wote ambao wanajifanya wao vimbelembele. Hapa kijijini nataka tuwanyooshe watu wote, sawa? Hiki kijiji kinataka kiogopwe. Baisa, nimekupa nyota tatu zitendee kazi, kiambatana na Gumbwa pamoja na Umi. Mmenielewa wote?
Ndio mkuu.
Na kuahidi mkuu, yeyote aliyenyanyua mdomo na kuzungumza ubaya juu ya mganga Baisa na wewe mkuu, katika kikao cha juzi, atalilipia hili. Atalilipia mkuu, atalilipia. Kwa sababu furaha yangu ni kukuona mkuu unatabasamu, mkuu unacheka. Sasa naomba mkuu utuongeze nguvu. Kuna sehemu zingine tunashindwa kuingia, tunatetemeshwa. Mkuu, nipo chini ya miguu yako, nahitaji kutenda kazi yako. Naomba utuongeze nguvu ili katika maboma mengine tuweze kupita na kufanya kazi yetu vizuri.
Sawa sawa. Kuhusu nguvu, nitaongezea nguvu mara 10 yake niliyowapa. Najua nguvu nitakazoongezea mtatenda kazi kwa ufasaha.
Mimi sina mengi ya kuongea. Mkuu, mimi ninachotaka hapa nione show. Wateja waje ofisini. Watu waje ofisini. Mimi nipate kafara niwaleteni kwenye chama chetu cha kichawi.
Aisha si kashakufa yule mwanaye?
Ndiyo. Huyo Aisha alokuja kushtuke. Mimi kuna mwanangu mmoja yule mgeni wa kijiji alikuwaga muda mwingine anachepuka naye. Mimi nikopo akiwaga ndani mimi napiga hivi niwaone. Na kweli nilikuwa nawaona. Walikuwa wapenzi lakini kashakufaga kipindi hicho, kaja kumtaja kwenye kikao. Likali na wasiwasi. Huyo michawi muda mwingine si kitu gani wanachohangaika nacho. Jojo, nisikucheleweshe mamangu. Mimi mwenye mke wangu huko utakuwa muda huu maana ana wasiwasi anakaa ndani anaogopa uchawi wa kijiji hiki. Nenda mtoto wa watu, usije ukachelewa ukaonekana Kobelo. Kashaanza kusema na watu kwenye migomba. Wai mama uende.
Sasikia. Ngoja mimi niingie kijijini nikamtafute Rosie. Ataniambia kila kitu.
Unakumtafuta yule kipepeo asiokuwa na nyama. Ma jamani, wanawake wanajua kunenepa, lakini yule mwanamke ukimweka ndani hata kutia hasara, kwa sababu mwanamke kanuna yule jamani. Mungu kamnyima mwili yule. Haya, nenda mama. Haya. Ah, huyu kajali wenyewe. Mtoto huyu nyie. Huyu Wendi naye. Wendi kipindi hichi nilichokuwaisha wewe na kutoa kijijini cha watu. Hapa kijijini nao wapo. Huyu naye ataenda kuniharibia kwa Rozi. Rozi Kobelo na Kobelo ataanza kuniambia, "Oh, huyo Kobelo mbea." Ni nani toka nilivyokatali na makasiriko vibaya.
Afadhali shoga zangu nimewaona, Sesi na Rosie. Rosie, unajua nimetoka nyumbani kwenu eh?
Ina maana vile umetoka nyumbani?
Ndio maana yake.
Mimi nilitoka kwa rafiki yangu, si unajua tena. Nikaona tukihadisiana mastori huko, bibi yangu pale nyumbani hataki kukaa vile peke yake. Ndio maana tunarudi tukapiga story nyumbani.
Okay, yote tisa. Shoga yangu, si unajua mimi hapa kijijini sikuwepo, nilikuwa mjini. Jana kwenye pita visa zangu mpampa Kobelo huyu hapa. Kuna habari alinipa nusu yani. Sasa nikasema nikamtafute shoga yangu Rosie anipe yale mambo menyewe yaloendelea kwenye kikao.
Kwenye kikao mwenzako mambo yalikuwa ni moto. Mambo yalikuwa ni moto. Maana hicho kikao mwenzako nilikuwa nakisubiria kwa msa hicho kikao.
Lakini aliyekianzisha hicho kikao mwenzako Mama Fatuma. Kama unavyomjua Mama Fatuma hanaga dogo, hanaga mbambamba. Lakini na mimi hapo hapo nikasema yani nikikosa nafasi ya kuzungumza. Hey, akaanza bwana kijana mmoja anaitwa Masuke. Akwambia sijui akwambia alikuwa amevaa beli, beli lake jipa ghafla tu limetoweka. Akamwambia mama mwenyekiti kama unavyomjua akajifanya mkali, kaa chini. Mama Fatuma sasa nikajua ana ajenda gani. He, kumbe kaibiwa chupi za ndani.
Chupi?
Upo. Ehe, nikaja mimi na mimi nikaongea ya kwangu kama kawaida. Mimi nataka akiongoze kijiji hiki Boncena na sio yule mganga. Yule mganga kwa nilivyo sio simpendi. Alafu hata hana faida.
Huyo mganga ni kichefuchefu ile mbaya. Kutuongoza sisi, atuongoza kati mwenye anatuongoza raia wake. Wewe unafikiria ataweza kukutibu kweli? Mganga.
Na wewe ina maana vile alishawahi kukutongoza? Hey.
Amna mganga kitu pale, tunapotezeana tu mida.
Sijamaliza. Akafuata bwana Kobero kama unavyomjua. Kwanza Kobero akaruka sarakasi mbili tatu pale. Nakwambia kaongea kaongea, lakini kama unavyomjua Kobero, si chawa yake na Boncena, akawa upande wa Boncena akakaribia kaa chini. Lakini cha ajabu tukajua sasa tutapewa majibu na mama mwenyekiti kwa hoja zote tulizozitoa. Ghafla tunashangaa anaanza kumtaja yule Aisha ambaye alishafariki miaka iliyopita.
Aisha mwanesi aishakufaga miaka mingi iliyopita nyuma.
Watu tukashangaa Aisha ndio hapo sasa. Mambo yalikuwa moto. Lakini mimi sijajua yule mama sijui anaanza kuweuka akili zake, uchawi umemzidi kichwani, anaanza kumtaja mwanae ambaye vile alishafariki long time. Hey, nakwambia ndo mambo yaliyojiri shoga.
Sasa shoga yangu, asante kwa umbea, kwa hizo taarifa ulizonipa. Sasa ngoja niende nyumbani, kama vipi tutaonana baadaye.
Haina shida mwaya, ulikosa mengi sana.
Mganga Baisa, nashukuru kwa kuitikia wito wangu na kuweza kufika hapa. Unajua, nimekaa najiuliza maswali mengi sana katika kichwa changu pasipo kupata majibu yoyote, na yote ni kwa sababu ya kikao cha juzi kilichotokea. Lengo la kile kikao tulipanga sisi kwenda kumchafua kabisa mgeni wa kijiji, na mimi ndo nilipanga kabisa kumwangamiza ili hata wanakijiji wote wamuone mbaya. Lakini sikuelewa mwenyekiti alizamiria nini mpaka akakaribu kile kikao kwa kumuita Aisha. Huyo Aisha ni nani? Unajua, na ni kwa nini aitwe mahali pale?
Gumbwa, kuna mambo mengi sana ambayo yajui kwenye hiki kijiji, na siku zote huwa nakwambia kwamba kila unapokuwa unafanya jambo lako kwenye hiki kijiji, hakikisha kwamba unakuwa makini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Sasa basi, nikija kwenye swali lako, Aisha ni mtoto wa mkuu, na mkuu ana mtoto mmoja tu ambaye alitokea kwenye uzao wake, na ndo alikuwa Aisha. Lakini sasa Aisha kwa kimbelembele chake, kihelele chake cha kujifanya kila kitu anakiweza, ikampelekea umauti. Alikuwa ni mchawi kama wewe ulivyo, ana uwezo wa kupotea, kutokezea, kuloga, kuagua na kufanya mengine mengi maovu kama unavyofanya wewe. Lakini sasa alichokuja kukosea, alikuwa anaenda bila angalizo.
Na ndio maana mara zote huwa nakusisitiza kuwa makini. Aisha alikuja akauliwa, akapoteza kabisa maisha. Kilichomshangaza pale sasa mkuu ni kumuona Aisha anatokezea pale kwenye kikao. Najua wengi pale hamkuona.
Mganga Baisa, acha utani basi. Mimi mwenyewe pia ni mchawi kama nyinyi. Basi kumuona mimi pale.
Gumbwa, kuna vitu ambavyo wewe bado hujaweza kufikia, ila ufanisi wako wa kazi utaweza kuyaona mengi. Gumbwa, Aisha alitokezea pale akiwa na mavazi meupe, lakini sio mwanakijiji yoyote wala wewe hamna aliyeweza kumuona. Ila sasa kitu ambacho bado najiuliza kwenye kichwa changu, kwa nini mkuu alipokuwa ametuita pale akutuambia chochote kuhusu Aisha? Na sikutaka kuuliza hilo swali pale kwa sababu niliona labda inawezekana pakawa sio mahala pake.
Unasema kwamba mtoto wake alifariki. Alifariki kwa nini? Kwa homa au ajali?
Swali zuri. Kifo cha Aisha kilikuwa ni kifo cha kutatanisha. Ni kifo ambacho kilikuwa kina maswali mengi sana hapa kijijini. Je, ni baada ya kukaidi maagizo ya mama yake ndio alipelekea kufa, au ni mgeni wa kijiji ambaye alipoteza maisha yake? Lakini kwa ugomvi ambao tunao na mgeni wa kijiji, sisi kama wachawi tunaamini kwamba aliyemuua ni mgeni wa kijiji.
Mganga Baisa, ina maana mkuu kama alijua ni mgeni wa kijiji amemwangamiza, kwa nini asingeweza kulipa kisasi? Na kama unavyojua alikuwa ni binti wa pekee, alikuwa halali kabisa kulipa kisasi chake kwa huyo mgeni wa kijiji.
Japokuwa za ndani zaidi ambazo hizo sitakwambia leo. Bado mwenyewe sijajua Aisha nini ambacho kilimuondoa. Ila kuwa makini sana na mkuu. Sasa akikupa maagizo unatakiwa uyafuate kama alivyosema. Vizuri Gumbwa. Kwenye hiki kijiji chetu mgeni wa kijiji amekuja, ni mtu mmoja ambaye anatuvuruga sana kwenye mipango yetu. Na kibaya zaidi ni kwamba ana nguvu ambazo watu wanamsaidia. Kuna watu ambao wanampa nguvu. Na kibaya, ukienda kichwa kichwa anakupoteza. Na ndio maana siku zote vita yetu sisi huwa ni vita ya siri. Kwa sababu tukienda kichwa kichwa Gumbwa, tunaweza tukapoteza maisha. Na sisi lengo letu kama wachawi ni kutokukiachia hiki kijiji mikononi mwa mgeni wa kijiji. Nadhani umenielewa. Sasa basi, kuna mengi ambayo hujayajua, ila kwa sababu umekuja kwenye hiki kijiji, hili goma tutalicheza wote, utayajua mengi. Nadhani leo niishie hapa. Nadhani sina muda wa kupoteza.
Lakini kwa jukumu hili, acha nimtafute kwanza ndugu yangu Mwakinego. Na mimi nikimpata tutasaidiana kwa hali na mali. Na Mganga Baisa anaongea kwa nguvu kiasi kwamba tunyeshea mvua nyingi. Basi ndo wakuu wenyewe, tutafanyaje?
Oya, mimi nilikanyagia kweli mwanangu. Nimekiamsha. Afu sasa kwenye kukiamsha nikamwambia hapa mwenyekiti inabidi Bonsina azingatie kijiji. Yaani Bonsina ndo awe anasimamia hapa. Oh, kaa chini sijui nini sijui nini. Nikashangaa sana mwanangu.
Sio vibaya, lakini kuna vitu najua vinahitaji uongozi sahihi ambao wanakijiji wenyewe wanataka, sio kwa kulazimisha. Inakuwa haipendezi kuforce vitu.
Ila mimi sasa sijapenda ile michongo walioleta pale. Sijapenda.
Wewe nini wewe?
Jitu baya litatuchafulia tu. Jitu.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma.